Fei, usiku mwanangu nalia. Nyamaza, umeelewa? Nyamaza mwanangu eh. Lala, lala. Lala mtoto lala. Mwanangu, lala. Mtoto, lala mwanangu. Umeelewa? Lala mwanangu lala. Nyamaza basi, umeelewa mwanangu? Nyamaza. Nani mkorofi mama? We. Mama Fei. We Mama Fei. Mama Fei. Ah, usingizi gani jamani eh? Tunamuita atue jamani hata kama ni usingizi kweli. We Mama Fei.
Kumgina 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 kumgina.
Unaweza ukaniambia ni kwa nini umeenda kinyume na utaratibu wangu?
Samahani mkuu, ni kweli nimekosea masharti. Yule mtu ambaye uliniambia nikamtoe kafara ametoka katika mazingira ya kutatanisha. Nimeagiza mizimu yangu kila kona ya dunia, kaskazini, kusini, mashariki, lakini sijaweza kumuona. Hivyo mkuu, naomba unipe nafasi nyingine, sitokufelisha mkuu.
Sikilizeni niwaambie, yeyote atakayepewa sharti la kutoa kafara na akashindwa, adhabu yake ni kifo. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mnaweza kuendelea na majukumu yenu.
Mwanangu amelala, umeelewa? Amelala mwanangu. Takununulia andazi na vitumbua, umeelewa? Haya basi, basi, mtoto mzuri. Haya basi. Mtoto mzuri, Fei mwanangu, Fei mwanangu, baba yako nakuimbia. Basi mwanangu, basi, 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 wewe. Basi mwanangu, basi, basi, umeelewa? Basi mtoto mzuri.
Vipi mume wangu? Mbona umemkumbatia mtoto?
Hebu sikiliza, acha maneno mengi, umeelewa? Chukua mtoto mnyonyeshe. Mtoto analia hata usikii. We vipi? Usingizi gani? Wewe mwanangu, nenda kwa mama. Nenda, umeelewa?
Heshima yako mkuu.
Lango, vipi tena na huyu?
Huyu nimelala naye usiku kucha. Nilipitiwa na usingizi. Nimempelekea sana, hivyo kanifanya nilipolala nikalala kama nimekufa. Mpaka nimesahau kumrudisha kwao.
Huoni kama hii ni hatari unaitengeneza? Kwa mfano watu wakitokea asubuhi yote hii wakakuta unatoka naye ndani, unadhani ni nini kitatokea?
Mimi Lango, ninapofanya kitu nafanya nikiwa na umakini mkubwa sana. Hakuna mtu yeyote anaweza kumuona huyu mpaka awe na jicho la pili. Hata yeye tu hapa alipo hakuna anachokijua, maana akili yake nilikuwa nimeizimisha. Hajui hapa yuko wapi na anafanya nini.
Sawa, haraka sana mrudishe, nina jambo limenileta.
Sawa mkuu.
Kiukweli dada Feti, hata mimi nashindwa kuelewa. Kila nikitafakari nashindwa kupata majibu sahihi. Inawezekanaje mke wangu kuwa mchawi? Maana kama kweli mke wangu ni mchawi, basi ili kwangu ni jaribu. Kwa sababu dada Feti, Mungu amenipa uwezo wa kuona matatizo ya watu. Iweje kwa mke wangu nishindwe kuona? Yaani hapo ndo nashindwa kuelewa na kupata majibu. Inawezekanaje? Inawezekanaje?
Pole sana kwa majaribu Mungu anakupa. Kila majaribu huja kwa sababu. Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Endelea kumwomba Mungu na imani, kama mkeo mchawi, Mungu atakupa majibu.
Basi sawa dada Feti, mimi nashukuru. Wacha mimi nikuache. Ninamwamini Mungu katika kila jambo. Kama kweli mke wangu atakuwa ni mchawi, basi kuna wakati atanionyesha Mungu. Cha msingi endelea kuniombea. Niombee kwa sababu nipo kwenye sitofahamu. Maana ili kwangu litakuwa ni jaribu zito, au naweza nikasema basi kitakuwa ni kiza. Kwa sababu haiwezekani mimi nione ya wengine afu ya kwangu nisiyaone. Hii ni sawa na kiza. Mimi nashukuru, barikiwe sana. Ngoja mimi niende nyumbani.
Haya, karibu mtumishi, karibu sana.
Hivi wewe ni bingwa sana wa kushauri ndoa za watu. Sikiliza nikwambie Feti, yule ni mume wangu mimi, na hii ni ndoa yangu mimi, haikuhusu. Kaa mbali na mume wangu, na endapo nitakuona naye tena utaumia. Nyinyi wanawake mnaojificha kwenye dini ni mamalaya wakubwa na mliokuburi. Sasa kabla sijapeleka taarifa kwa mchungaji kwamba wewe unamtaka mume wangu, basi nitakuandalia zawadi nzuri sana ambayo hutakuja kuisahau mpaka unaingia kaburini.
Ehe, Salome mdogo wangu, ulikuwa wapi? Maana nakutafuta toka saa 12 asubuhi. Nimeenda chumbani kwako sijakukuta, nimezunguka upenuni sijakukuta, chooni, bafuni kote sijakuona. Au ushaanza tabia za umalaya mdogo wangu?
Hey, dada, mimi na wanaume wapi na wapi? Ah, unavuka mipaka bwana.
Lazima nifikirie hivyo, maana nakutafuta toka saa 12 mtu sikuoni. Chooni, bafuni, upenuni kote sijakukuta. Na kinachonishangaza, milango yote ilikuwa imefungwa. Unaweza ukaniambia ulipitia wapi?
Dada, ina maana hauna kumbukumbu? Si ni wewe ndio ulionifungulia milango wakati naenda mazoezi?
Mimi ndo niliyekufungulia mla. Kichwa changu nacho hichi mdogo wangu. Sijui nasahau nini, nimekumbuka. Mimi ndo niliyekufungulia mlango. Pole kwa mazoezi lakini.
Asante dada.
Pita ukaendelee na kazi zako.
Heshima yako Karunde.
Heshima yako pia Lango.
Leo mkuu wetu Wendi alinitembelea nyumbani kwangu. Alikuja kunipa kazi ambayo inabidi tuifanye mimi na wewe. Inabidi tumwangamize mume wake kwa sababu ameanza kumshtukia kama yeye ni mchawi.
Lango, mbona kama hii ni hatari sasa? Kama ameanza kumuhisi mume wake vibaya, inatakiwa tufanye haraka sana iwezekanavyo.
Kwa mbili mbili
Kwa mbili mbili.
tutasomana.
Mke wangu, amka tuombe, amka tujiweke mikononi mwa Mungu, umeelewa? Kwa sababu Mungu ndio mweza wa yote. Atulinde, atupe usingizi mwema, tulale unono. Amka.
Mimi siamki bana.
Mke wangu, acha utani.
Hivi mume wangu, ina maana wewe uchoki hizi kelele? Kila siku tuombe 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 tuombe. Kwani huyo Mungu hasikii maombi yako? Hajui kwamba ni wajibu wake kutulinda tunapolala? Niache nilale bana.
Unajua sisi tunaishi kwa imani, umeelewa? Kwa hiyo tunapaswa kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu atulinde, atuepushe na mabaya. Sawa, amka.
Kama unataka kuomba, endelea basi kuomba. Mimi niache nilale. Kama hutaki basi acha. Na ukiacha itakuwa vizuri zaidi, maana utaniepushia hayo makelele. Sumbuana tu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hata ukamtoa mwanao wa pekee akafa kwa ajili yetu. Tazama Mungu, tunaomba rehema tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Ufute majina yetu kwenye kitabu chako cha hukumu na uandike kwenye kitabu cha uzima. Baba, naiweka nyumba hii mikononi mwako Bwana. Mapepo, majini, uchawi ninawavunja kwa jina la Yesu Kristo. Naagiza malaika wako wakakae katika kila pembe ya nyumba, wakaharibu kila madhabahu ya kishetani. Maadui watakaoinuka ndani ya nyumba hii ninawavunja katika jina la Yesu. Malaika wako wakatulinde, wakatupe ndoto njema, mimi pamoja na familia yangu, mke wangu na mtoto wetu, wote ukatulinde. Ni katika jina la Baba na Roho Mwana Mtakatifu aliye hai. Amen.